Tumefanya maridhiano aliyoyasimamia rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan, maridhiano ambayo yameelekeza vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara ili watu washindane kwa hoja, watu washindane kwa maendeleo, watu washindane kwa utawala bora. Lakini nashangaa viongozi wa vyama vya upinzani Tanzania wanatumia majukwaa kubagaza, kumtukana na kumdhihaki mwanamke. Nini maana yake? Maana yake ndani ya vyama vyao wana mifumo dume ndani yao. Ndio maana leo hawapo tayari kuona Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan kuwaletea maji wa Tanzania. Hawapo tayari kuona Daktari Samia Suluhu Hassan kuleta elimu bure ndani ya taifa letu. Hawapo tayari kuona rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuwainua vijana wa Kitanzania. Naomba sana wenzangu wa Kitanzania, hususan kwetu Pemba, tusimame imara kuitetea jinsia ya kike, kumtetea mwanamke, kwa sababu mwanamke aliyekuwepo sasa anaongoza vizuri ndani ya taifa letu.